Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo leo dawati la habari kuu linaangazia zaidi kutokana na ziara ya Paul Makonda ambayo imefanyika katika mikoa 23 hapa Tanzania, na amekutana na changamoto mbalimbali. Paul Makonda ameelezea kwa kina zaidi juu ya changamoto ambazo amekumbana nazo na ameweza kuzichukua kama na kwenda kuzitatua. Na changamoto hizi ni pamoja na migogoro mbalimbali kati ya wakulima pamoja na wafugaji, lakini pia amesisitiza kwa watendaji pamoja na wenyekiti kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ametaja changamoto mbalimbali walizokutana nazo kwenye ziara aliyofanya katika mikoa 23 Tanzania, ikiwa ni pamoja na dhuluma iliyokithiri ambayo inawakandamiza wananchi wenye kipato cha chini. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo Machi 5, 2024, Makonda ameeleza changamoto ya ukatili kwa watoto na wanawake kuwa bado ni tatizo katika baadhi ya maeneo.
Kwa katika ile eneo ambayo si kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika Wizara ya Ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu anavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anayotaka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Amewataka viongozi mbalimbali kutatua kero na migogoro zinazowakabili wananchi katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Makonda amewasihi watendaji kuwajibika kwa kufanya kazi kwa bidii usiku na mchana, na chama hakitasita kumtaja mtumishi yoyote hadharani atakayebainika anachonganisha serikali na wananchi wake.
Tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya Wizara ya Ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.